Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, sasa tufunganye virago tuelekee sehemu ya pwani ambapo zaidi ya mifugo 200,000 eneo la Ganze katika kaunti ya Kilifi wameangamia kutokana na makali ya ukame katika eneo hilo, na wakazi sasa wanaililia serikali kuwajengea mabwawa manene ya kuhifadhi maji ili kuwapunguzia tatizo la uhaba wa maji eneo hilo.
Huku baa la njaa likiendelea kuwahangaisha wengi kaunti ya Kilifi, zaidi ya mifugo 2,000 wameangamia kutokana na ukosefu wa maji na malisho. Charo Goro amepoteza ng'ombe 20 kati ya 40 aliyokuwa nao. Charo anakiri kwamba tatizo kubwa limekuwa ukosefu wa malisho.
Walianza kufa huo mwezi huo wa saba, chakula hakuna, maji pia shida.
Wakazi wanalalamika kwamba wanalazimika kutegemea kisima kimoja na mifugo kupata maji. Zaidi ya watu 5,000 wameripotiwa kuathiriwa na ukame eneo la Ganze, Kilifi. Wauzaji mifugo wanasema bei ya ng'ombe imeshuka kutoka shilingi 20,000 hadi 8,000 kutokana na wanyama wengi kudhoofika.
Maji machafu ni water pan ambayo sasa hivi tunavyozungumza iko green.
Tunahofia kunaweza toka mgogoro, kwa sababu ndovu si wanyama ambao wanaweza kuchangamana na wananchi, na hata kwa saa hii tuko na vijana pale wamekampu pale kulinda wale wanyama wasikunywe maji.
Zaidi ya wakazi 100,000 wameathiriwa kaunti ya Kilifi na maelfu ya mifugo wamo katika hatari ya kuangamia iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa. Magarini hasa ndio sehemu imeathiriwa zaidi hapa Kilifi, ikifuatwa na Ganze, Kaloleni na sehemu za Malindi. Rose Wangui, NTV.